Ilikuwa saa 6 usiku, nikasikia kitu kinavunja mti hapa chini. Nikasikia hii ni tembo. Hivi haijamaliza mahindi yangu. Mwanamke nikaamka kwanza, nimetangulia nikatafuta kuni. Mwanamke akaja na kibiriti, anaamka. Akija kumbe alikuwa na hela zangu, alikuwa nazo, akaja. Sasa ila kukopa, mimi nikarudi nyumbani kuchukua panga la kukata kuni. Kurudi tu nikaona wameshapambana na tembo, wameshamzunguka matembo kama 20. Nikasema mimi nitafanyaje? Kukimbia hamna, zimeshamdaka. Sasa mimi kwenda kumvuta, nikamvuta na zenyewe zikavuta. Yenyewe kamvuta na mimi nikavuta. Nikaona zingine zimenizunguka nyuma, nikajitoa muhanga. Nikachukua koti niliyokuwa nayo nikazitupia, zikapambana na ile koti, na mimi nikapita chini ya tembo, nilikuwa naendesha nani utumbo. Haya, kwa hiyo nyingine ikaja mtoto ikaja kunifuatilia. Nimefika pale ikakataa kuja, akaja nyingine tena nikazunguka pale. Ndio na kupitiliza kupita kwa hii nyumba yangu, nikapita mpaka pale juu, ndio kuniacha. Kurudi huku kutafuta hela nikazikosa.
Yaani hapa uchungu tulio nao uko hivi. Sisi tumelima mazao yetu, mahindi yetu, hata maharage yameendeyamo, hata migomba yote. Hapa nilipo mimi mwenyewe niko kwenye kikundi. Nimekopa mkopo na nimelima kwa hela kwa eka yangu 1.5, na bado mimi nategemea kulipa mkopo, na bado mahindi yangu yameliwa. Sasa nitafanyeje mwenzangu? Tafanyeje? Kwa hiyo hapa kabisa wengine wanaposema wanaenda kulitendea kazi, hili linaishia hapo.
Maazimio si, ni ya mimi mkuu wa wilaya na hao viongozi wetu, namna ya kupambana na hawa tembo wasiendelee kuleta madhara kwa wananchi wetu. Tembo anakuwepo? Hayupo na hajui kinachoendelea. Nyinyi ongeeni huko, lakini yeye tembo na yeye ana mipango yake. Na nasikia ni kundi kubwa mno la tembo wanazunguka na wana watoto. Uongo kweli jamani? Wana watoto, kila wanapopita kwenye shamba la mwananchi wanaacha uharibifu mkubwa. Lakini nimeshawaambia wenzetu wa TANAPA Brigi Chato wako Biharamulo, hawako mbali, kwamba haya makosa ya kujirudia rudia siyataki. Tukiwapigia simu muje mara moja kwenye eneo la tukio, muda mchache mfike hapa. Muda mwingine wanafanya hivyo, muda mwingine hawafanyi hivyo. Uongo kweli ndugu zangu? Mimi nafikiri ndugu zangu, nipeni muda, naenda kukaa kikao kuanzia kesho Jumatatu.
Sawa baba, sawa baba.
Kikao hichi Mheshimiwa Mbunge, kama utakuwa hujasafiri na kuomba uhudhurie. Tukimaliza hicho kikao tuje kwa wananchi, tutapanga siku ya kufanya mkutano. Tuliongea na wananchi wachache siku ile hiyo juzi, mimi nikafikiri wamenielewa, hawajanielewa. Sasa hivi ninavyoongea hivi siwaoni. Yupo mwakilishi anaitwa nani bwana? Yawezekana hata majibu mazuri hana huyu. Unayo? Unayo?
Majibu mazuri anayo mkuu wa hifadhi.
Agoja hata utaongea. Umekujaje hapa? Umekujaje hapa? Lazima uongee. Kwa tunawataka watupe majibu mazuri, wanafanyeje kuhakikisha tembo wanadhibitiwa kwenye eneo letu.
Sana kwa mume wake marehemu na watoto wake, poleni sana. Pole sana mume wetu, ambako umeshuhudia jinsi gani mwenzako anaondoka ukiangalia kwa macho. Pole sana. Ila kuhuzunisha sana, kwa sababu ameona kwa macho, analia mpaka ananyamaza, anamsikia. Poleni sana wandugu. Wapendwa wangu, imeandikwa kwenye maandiko matakatifu kwamba wanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi Ataonja mauti. Lakini mauti hii ya mwenzetu huyu imeondoka kwa mpango huo. Tumeumizwa, tumesikitika sana, lakini kama Chama cha Mapinduzi wilaya, mimi na mwenyekiti wangu wa chama wilaya tulipokea taarifa hizi za wanyama hawa kuwa na usumbufu kwa wananchi kupitia kwa mheshimiwa wetu DC wa wilaya ya Ngara. Alikuja huku Ijumaa, alituambia na tukampa pole na tukampa hongera na tukaendelea kumwambia mwenzetu, jitahidi hawa ndugu waondoke, hawa wanyama waondoke. Wanyama tunawahitaji, lakini wanadamu tunawahitaji sana, kwa sababu imeandikwa, enendeni mkawatawale wanyama na mkaongezeke na si kupungua.
Ninazo taarifa. Rais leo amewatumia pesa TANAPA shilingi milioni 350 kwa ajili ya kuleta teknolojia hizo ndege nyuki. Tembo wanatakiwa kuishi polini, hawatakii kuishi na wananchi vijijini. Mama Samia ameelekeza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameelekeza TANAPA waende Karagwe waondoe tembo zaidi ya 300 walioko kwenye mashamba kule kwenye lunch wanakochungia ng'ombe. TANAPA waje Ngara waondoe tembo walioko eneo la Ngoma na maeneo haya ya Rwakaremela, wapelekwe kule Burigi Chato katikati ya hifadhi. Nikisema Mama Samia mnasema mitano.
Haya na wananchi, na mimi niungane na afande mkuu wa hifadhi kuwapa pole ndugu wananchi kwa adha mlioipata. Kwanza tuna kituo chetu cha hapa Sekeseke ndani ya kijiji hiki ambacho kinaitwa Rwakaremela. Kitu ambacho kutokana na ukubwa wa tatizo tutakachokifanya ni kuongeza idadi ya askari. Kama jana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kitongoji cha Nguvu Kazi ndugu Beda Benedicto, tumeshirikiana vizuri sana na timu kubwa ya askari.
Si ndio hivyo? Safi sana.
Jana mmenifariji.
Makofi jamani. Kumbe mambo yameanza kubadilika.
Tumetoa wale tembo kutoka hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpaka kufika kwenye mpaka wa hifadhi, na mpaka saa jana saa 2 usiku askari walikuwa bado wapo field pamoja na huyo mheshimiwa mwenyekiti, na wanatoa taarifa kwamba tembo wamefika hifadhini. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunataka tuseme kwamba kwa dharura ya haraka haraka wakati wote kwenye kituo cha Rwakaremela, afande mkuu wa hifadhi, tulikuwa tuna uhaba wa magari. Sasa hivi magari yametengamaa na gari moja litakuwa wakati wote pale Rwakaremela, hapa Rwakaremela kituo cha Sekeseke, na askari bila kujali ni idadi kiasi gani. Idadi itaongezeka kama alivyosema afande kutokana na mahitaji kwamba ukubwa wa tatizo kiasi gani, kwa sababu kila mahali changamoto zipo. Kwa hiyo askari wa wakati wote watakuwepo. Kitolewa taarifa, ukiachana na tukio la jana, la juzi, lakini tarehe 31 mmetoa taarifa na askari wamefika, tumeshirikiana kwenye kitongoji cha Ngoma. Lakini tarehe 24 mwezi wa kwanza huo huo imetolewa taarifa eneo la 00 pia tembo walifika na tumefika kwa wakati.